Ndiye mzungumzaji wetu wa kwanza. Umma huu umetulia na unataka kupata fawaida ya maneno ambayo mashekhe zetu mmeyaandaa. Karibu Sheikh Faraj, kwa muda huu uzungumze na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaatul khairi ambao wametoka sehemu mbalimbali. Karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammadin salawatullahi wa salamun alayhi. Shabaha kubwa tumekusanyana ni kuja katika nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba za Mwenyezi Mungu ndio nyumba za kukimbilia, kwa sababu ndio nyumba ambazo pia zitatoa ushahidi siku hiyo ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe Ramadhani yetu iwe ni makbul, na Mwenyezi Mungu ni sababu ya kutusamehe madhambi yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, raghima anf man adraka ramadhana thumma insalagha wa lam yughfar. Ni ajabu sana kwamba Ramadhani umeidiriki alafu Ramadhani ikaondoka bila kusamehewa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ni hizi fursa ambazo sisi Mwenyezi Mungu ametupa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo Ramadhani inaondoka. Je, Ramadhani kuondoka utakuwa umeingia katika msamaha wake Mwenyezi Mungu? Ili ndio swali kubwa sana la kufanya nini? La kujiuliza. Leo tunazungumzia usiku wa Lailatul Qadr. Ni usiku ambao wenye cheo. Ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifia sana ndani ya Qur'an. Ni usiku ambao ndani yake kuna mambo makubwa sana kama jinsi alivyozungumza maulama na alivyozungumza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Qur'ani hii imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Qur'ani imetolewa katika Lauhil Mahfudh kuja katika Samaud Dunya. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Abbas. Ni maneno ya Abdullah ibn Abbas. Anasema kwamba Qur'ani imetolewa katika Lauhil Mahfudh kuja katika Samaud Dunya, ilikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Kutoka katika Samaud Dunya kuja mpaka hapa duniani, Qur'ani imeteremka kwa muda wa miaka 23. Na hapa ndio tuona muujiza wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziandika hukumu za viumbe kabla viumbe hawajafanya nini? Hawajaumbwa. Tayari utaratibu wa hukumu zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshaziandika. Kwa ile miaka 23 kuja hapa duniani ilikuwa inatokana na nini? Na yale matukio ya sisi viumbe. Kuna baadhi ya maswali walikuwa wakimuuliza Mtume Muhammad, ya Rasulullah, hukumu ya hedhi ipo vipi? Mwenyezi Mungu analeta nini? Majibu yake. Ya Rasulullah, hukumu ya mayatima ni nini? Mwenyezi Mungu analeta nini? Hukumu yake. Kwa hiyo anzalnahu ay nazalna hadha alquran min lawh almahfudh ila as-samai ad-dunya kanat fi lailatil qadr. Kwamba hii Qur'ani kutolewa katika lawh almahfudh ambao ndio ubao umehifadhi kila kitu, kuja katika samaa dunia kanat fi lailatil qadri, ilikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Usiku ule umepata cheo na kupata heshima ni kwa sababu tu ya kuteremka Qur'an. Hali kadhalika na umma wa Mtume Muhammad umepata heshima kwa sababu ya kupewa kitabu cha nini? Cha Qur'an. Ukiangalia al-mufassirun pia wanazungumza siku Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya hii ya kwanza kuteremka pia ilikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr, na ulikuwa ni usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana haya al-Imam Zamakhshari amezungumza hivyo, ayo katika tafsiru kabira ya Imam al-Fakhr ar-Razi pia amezungumza hivyo, na Ibn Kathir na Sheikh Muhammad Ali Sabuni wanasema kwamba aya ya kwanza awwalu ma nazala ala sayyidina Muhammad kanat fi lailatul qadr, ilikuwa ni usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu mwenyewe alibainisha usiku huo namna gani ulivyo. Wama adraka ma lailatul qadri, ni jambo gani Muhammad litakufahamisha na kujua huo usiku wa Lailatul Qadr? Mwenyezi Mungu akatoa majibu akasema, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba usiku huo kuupata wallahi ni sawasawa mtu ufanye ibada kwa miaka mingapi, kwa miezi mingapi? Miezi 1000. Yani kwa maana kwamba ukaupata usiku wa Lailatul Qadr, ikiwa ni juz'un minha, ikiwa ni sehemu tu ukaipata hata kwa sekunde moja, Mwenyezi Mungu anakupa malipo sawa na mtu ambaye aliyefanya ibada ndani ya miaka 83. Na yote haya Mwenyezi Mungu ameyafanya imekuwa ni ofa ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtazamaji wa ZBC2, wema unaoendelea. Wakati Alhabibi anazungumza, Samahatu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair walilahi alhamdu, naye ameweza kufika. Samahatu Mufti Abubakar bin Ali Mbwana Sheikh Zubair ameweza kufika katika viwanja hivi, viwanja ambavyo leo Waislamu wanautafuta usiku wa cheo Lailatul Qadr. Kwa hivyo mzungumzaji memlazim akatisha mazungumzo yake na tayari amepokelewa na imamu mkuu wa msikiti huu, na hii ni heshima tulionao kwa viongozi wetu, heshima ambayo tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mtazamaji, pia kuna somo la kuweza kujifunza kuhusiana na kuwatii viongozi ambao tunao. Walilahi alhamdu, mufti amefika na shughuli inaendelea kupambika. Tuendelee kusikiliza nini ambacho kinaendelea. Hii ni heshima ya kufika kwa mufti, lakini ingekuwa inasomwa Qur'ani mtazamaji, tungeendelea kuisikiliza Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumsikiliza shekhe wetu katika siku ya leo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta al-istifham, wama adraka ma Lailatul Qadr. Ewe Muhammad, kwamba utaujua vipi huo usiku wa Lailatul Qadr? Mwenyezi Mungu akatoa majibu mwenyewe na kusema Lailatul Qadr khairun min alf shahr, kwamba Lailatul Qadr au usiku huo wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana maulama wanakubaliana ukaipata ibada ndani ya Lailatul Qadr iwe kwa sekunde moja ni sawasawa mtu afanye ibada kwa miaka 83. Hii ni karama ya Mwenyezi Mungu katika umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Hali kadhalika maulama wanasema kinachokusudiwa katika Lailatul Qadr ni usiku na saumu yake ya kuamkia asubuhi, pia na yenyewe ukaifunga utalipwa malipo sawa na mtu ambaye aliyefunga funga miezi ya miaka 83. Maneno haya amenukuu aywa Sheikh Muhammad Ali Sabun. Ukitazama vile katika Adwaul Bayan fi Idah al-Quran bil Quran yatokiwa Sheikh Muhammad Ali Shinqit, anasema kwamba ile funga ambayo iliyoamkia usiku wa Lailatul Qadr ukaidiriki funga ile ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu atakulipa sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 83. Maulama wanasema mayawa katika Al-Muwatta Imam Malik rahimahullah, maneno haya Imam Malik anasema ameyapokea kwa mtu ambaye ni thiqa, anasema anna Sayyidina Muhammad, kwamba Mtume Muhammad alionyeshwa na Allah nyumbi za watu waliopita nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa nyumbi za watu waliopita nyuma, watu waliopita miaka hiyo walikuwa wanaishi umri mrefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali ile akaona fakaannahu taqasara aywa fi ummatihi, akaona kama umma wake umepunguziwa nini umri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akashikwa na huzuni katika hile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'atahu Lailatul Qadr khairun min alf shahr, Mwenyezi Mungu akampa usiku wa Lailatul Qadr, kuonesha kwamba kama maulama wanavyozungumza kwamba huu umma wa Mtume Muhammad ndio umma ambao watu wanaishi miaka mingi kuliko nyuma zilizotangulia. Hapa kuna maneno pia ukiangalia Sheikh Ibrahim Inyas radhiallahu ta'ala anhu amezungumza katika Ad-Dawawin 6, anasema umma huu unaishi miaka mingi kuliko nyuma nyingine zote. Malengo makubwa kuumbwa mwanadamu ni Mwenyezi Mungu aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malengo makubwa ni siku kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyesoma Qur'ani pia amesoma inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi, kwamba Mwenyezi Mungu alipochukua amana, na hapa maulama wanasema amana hapa ima ni roho au amana hapa ilikuwa amana ya nini? Ya ibada. Mwenyezi Mungu amana hiyo akaipa mbingu, akaipa su ardhi, akaipa kila kitu, vitu vyote vikakataa kubeba amana hiyo.
Kwa kuona kwamba amana hiyo ni nini? Ni nzito. Wahamalaha madha al-insan, mwanadamu akaibeba hiyo amana. Lakini Rabbuna madha yaqul? Innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu amekuwa ni mwenye kujidhulumu, pia mwanadamu amekuwa ni mjinga. Nini maana ya dhulma? Al-Imam Zamakhshari anasema adh-dhulmu maanaha wad'u shay'an fi ghairi mawdu'ihi. Maana ya dhulma ni ukichukua kitu kukiweka katika sehemu ambayo sio sahihi. Ama maulama wangesema adh-dhulma, al-Imam Ash-Sha'rawi anasema ni inhirafu an adli au mailu anil qasdi. Unapozungumzia dhulma manake ni mtu kwenda kinyume na uadilifu. Hiyo ndio maana nini ya dhulma. Na maulama wakasema dhulma ina mafungu matatu. Kuna dhulma baina al-abdi wa rabbih, kuna dhulma baina, kuna dhulmu al-abd li nafsihi, na kuna dhulmu al-abd li ghairihi. Kuna dhulma mwanadamu kumdhulumu Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio dhulma mbaya sana. Nayo hii ni dhulma, ni kwenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu umedhuluma haki ya Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Unaona kwamba haki ya kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, unapokwenda wewe kufanya dhulma hiyo, kwenda kumshirikisha Allah, manake umemnyang'anya Mungu haki yake, umechukua. Hakuna dhalimu aliyekuwa mbaya kama wewe, paka Mungu na mdhulumu. Hii ni dhulma mbaya sana. Kuna dhulmun abdun li nafsihi, kuna dhulma mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe. Ni wewe mwanadamu kufanya maasi. Kwa maana gani? Wewe hutakiwi kufanya nini? Kumaasi Allah. Kwa hiyo wewe ukafanya maasi, utakuwa umejidhulumu wewe mwenyewe, kwa sababu katika maisha kawaida Mwenyezi Mungu ameweka pepo na moto. Mungu ameweka pepo ni kumlipa kila ambaye atakayekuwa msafi, na Mungu ameweka moto ni kumtoharisha kila mwenye madhambi. Ukaingia ndani ya moto, manake utakuwa umeingia ndani ya nini? Ndani ya uchafu. Na ndio maana katika mwezi wa Ramadhani tunasema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Unamuomba Mwenyezi Mungu akutakase kabisa kiasi ambacho hakuna mtu mchafu atakayeingia ndani ya nini? Ndani ya pepo. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadul Himam anasema inma ja'ala Allahu akhiratan mahalla liibadihi salihin, kwamba Mwenyezi Mungu akhira ameiweka ni kwenda kuwalipa waja wake wasafi. Kwa nini? Lianna dunya la tas'u ma yuridu an yu'tahum Allah subhana. Hii dunia haina uwezo kubeba malipo anayotaka Allah kukulipeni nyinyi wanadamu, kwa sababu dunia ina expire date. Mwili wa mwanadamu unafanya nini? Una expire date. Leo jitazame, kama una miaka 50 ukipewa kazi au ukikimbizana na kijana wa miaka 20 umwezi, kwa sababu mwili wako na nini? Una expire date. Hauna utayari wa kuishi hapa nini? Hapa duniani. Hapa duniani alfana wa yabqa man huwa Allah subhana. Lazima utaondoka na atakayebaki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inma ja'ala Allahu al-akhiratan, Mungu ameweka akhira mahalla jazaa al-ibadihi salihin. Mwenyezi Mungu anakwenda kuwalipa waja wake wema huko akhira. Na ndio maana ukimwangalia Dadah ibn Aus alipoulizwa na wanafunzi wake, ya Dadah ibn Aus akhbirna ma yushawiquna bihi ila aljanna. Huyo Dadah ibn Aus, tueleze ni jambo gani ukituambia sisi tutalipenda, litatupa shawishi ya kwenda kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala fiha Rasulullah, ndani ya pepo pia kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa Lailatul Qadr hii Mwenyezi Mungu ametupa ni khairun min alfi shahr, kwamba miezi 1000 sawa na miaka 83, fanya ibada yako yote haiwezi kufikia usiku wa kwanza wa nini? Wa Lailatul Qadr. Hii ni kuonesha kwamba ni adhma na utukufu wa umma huu, na umma huu Mwenyezi Mungu hataki uingie ndani ya moto. Mungu anataka umma huu uingie ndani ya nini? Ndani ya pepo. Mshindwe nyinyi wenyewe, kwa sababu umma huu Mwenyezi Mungu amewapa vitu vingi, ameupa umma huu ni kuliko nyuma nyingine zote. Angalia tu sala ya Bwana Mtume Muhammad. Unapomsalia Mtume Muhammad ndio jambo ambalo unaweza kuliona kawaida sana. Pale unapomsalia Mtume Muhammad, madhambi yako yanasamehewa na Mwenyezi Mungu anakuondolea nini? Shida zako. Ikiwa kama sala ya Mtume inasamehe madhambi, vipi ile sala aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Ikiwa kama Firauni fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, Firauni amekwenda akadai uungu, akasema mimi ni Mungu, mimi kadha wa kadha, lakini madha qala subhana faqala ya Musa idhhab ila Firaun, nenda kwa Firauni umwambie maneno yaliyokuwa malaini. Kwa nini? Kama Mwenyezi Mungu amemwambia Musa aende kwa Firauni amwambie maneno malaini, kaifa liman qala sami Allahu liman hamida, kaifa liman qama fi al-layl fi laylatil qadr. Kama Firauni ameidai uungu, lakini Mungu alimwambia Musa kamwambie Maneno malaini. Vipi mtu akisimama akasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil as-samawat, huyu mtu Mwenyezi Mungu atakuwa naye karibu kiasi gani? Kwa hizi ni fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kupewa. Fursa hii ni sisi tuitumikie vizuri zaidi. Fursa hii tuipiganie. Mimi leo na kesho hatujui wapi tutamkia. Yawezekana kabisa maneno haya tunazungumza, huu umma upo humo ndani. Najua kwamba kuna watu leo usiku wa Lailatul Qadr watakadiriwa ndio mwisho wao kuipata Ramadhani nyingine. Naamini kwamba huu usiku wa leo kuna watu wataandikiwa, yawezekana kwamba mwaka unaokuja watakuwa vitandani wakiwa na stroke. Mwisho katika siku ambayo yauma tubila sarail, siri zako zitaonekana na watu wote, pia na mtoto wako ataona, kumbe na baba alikuwa mzinifu. Ni aibu iliyokuwa kubwa sana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.